Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ni mie tena mama aliniona. Kwa majina ninaitwa Mama Liliane, jina yangu ya zamani ya kizalikio, na jina langu enye Mungu alinipatia, Mungu yeye peke amenipatia jina Mama Aliniona. Ya, hiyo jina yangu ya Mama Aliniona iko na maana yake, iko na sababu gani Mungu alipenda kunipatia ile jina. Na ile jina mimi naipenda sana kwa maana iko na maana yake. Ya, Mungu aliniona. Ya, ninaenda kusalimia dada, kaka, mama. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ninawasalimu nyinyi wote. Ninawapenda kaka zangu, mama zangu, dada zangu, ninawapenda nyinyi wote. Ya, nilitaka kushukuru kwa kila umoja. Ya, nilitaka kushukuru kwa dada, kwa kaka, kwa mama, kila mwenye iko anaacha komenti yake pale. Ya, ninashukuru Mungu sana kwa maana ninaona mko mnaacha komenti, mnalaki, naona kabisa mnaendelea kusubscribe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa maana kazi yenye mko mnafanya mutalipwa. Tutalipwa, njo gisi neno la Mungu linasema kila wowote mwenye kwa anafanya kazi ya Mungu atalipwa. Ikuwe kazi kubwa, ikuwe ndogo, utalipwa. Haleluya. Na mbele ya yote, mbele ya kusema maneno mengi, tutamshukuru Mungu kwa maana Mungu wetu njo Alfa na Omega. Mungu wetu ni mwanzo na ni mwisho, na yeye njo tunapasha kuanza ndani ya maisha yetu, ya kila chochote kile tunakifanya ndani ya maisha yetu, Mungu wetu anapasha kuwa wa kwanza mbele ya kufanya kitu chochote, watoto ya Mungu. Nitamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninasema asante Mungu. Uko Mungu na utabakia Mungu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Hakuna mwingine Mungu anastahili kuinuliwa wala kuabudiwa hapa duniani na mbinguni. Ni wewe peke Papa. Ndio maana niko hapa Papa, ninaenda kukushukuru kwa maana nimelala nikaamuka. Baba, kuna wengine wamebadili majina. Kuna wengine hawapo tena, walihitaji nao wakuwe siku ya leo, lakini haikuwezekana. Lakini Baba, ulipenda siku ya leo nionekane hapa mbele ya watoto wako. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Umenilinda, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu yote. Baba, ninakushukuru kwa huu dada na huu kaka mwenyewe kwa ananiangalia. Baba, ulipenda siku ya leo bakuwe hapa. Ulipenda siku ya leo basikie hii neno. Kwa maana uko na mpango na kila umoja. Maana na kila mwenye atafata neno hii, kila mwenye atafata mafundisho ya siku ya leo, ninajua Baba uko na mpango naye. Ndio maana Papa, kamata roho yake, akili yake, masikio yake Baba, tunaitia mikononi mwako Papa. Endelea kugeuza, endelea kuiumba upya, endelea kuivunja mioyo yao wapate kusikia neno lako na kulifanyia kazi Papa. Lisikose kufanya kitu ndani ya maisha yao, kwa maana neno lako limesema hakuna aliyekuja kwako akarudia kisa alivyokuwa. Basi kila wote matakafata video hii, basi Baba apate kubarikiwa, ipate kumpatia kitu ndani ya maisha yake, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba chochote kile kisio kwa mapenzi yako katika video hii ninakiharibu kwa jina la Yesu. Chochote kitaweza penda kuzuru video hii Baba, tunakikemea kwa jina lako Yesu Kristo. Tunakiharibu, tunakibomoa, tunakiangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Acha damu yako ifunike video hii. Acha damu yako ifunike huu mama na huu dada na huu kaka batakapofuata hii video. Wakati wanaifuata Papa, acha damu yako iwe iwafunike Papa. Acha damu yako Papa iwazingire katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninakushukuru kwa maana utaenda kuniwezesha Roho Mtakatifu kuwa pamoja nami Bwana, uniwezeshe, bila wewe sitaweza kufanya kinywa changu kiwe kipesi, ili watoto wako wapate kupokea neno kutoka kwako, bali yasiwe maneno yangu, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ya, ndio maana nilikuwa nataka kusema watoto ya Mungu. Ya, leo tuko na mambo madogo yenye Mungu alipenda siku ya leo tufundishe. Ya, nilikuwa nataka kusema niko na watoto bengi benye biko katika video hii, na gisi biko bengi katika video hii, katika hii shene, kuko wakati banasema mbona mama unakawia kufanya mafundisho, utaanza fanya hata mwezi mzima, wala unafanya juma tatu njo unatia video ya unatia mafundisho. Ni kwa maana niko na kazi mingi ya Mungu. Niko na kazi mingi ya Mungu, ndio maana mnaonaka saa ingine mie ninakawia kutia video ingine mafundisho. Ni kutokana na kazi ya Mungu enye niko nayo, ndio maana.
Ya, lakini niko namwomba Mungu aniwezeshe, anitie nguvu ili nikuwe nafanya hata kujuma, hata mafundisho moya wala mbili kujuma, itakuwa mzuri sana. Na mimi niko nawaza juu ya ile kitu sana, niko naona kama ni kutumika na udhaifu, kwa maana neno la Mungu linasema na alaaniwe atakayemtumikia na udhaifu. Ya, basi watoto wetu, jinsi neno la Mungu linasema hakuna aliyekuja kwake akarudia gisi alivyokuwa. Nawaza siku ya leo hautaregrete kufata video hii. Najua kufata video hii itakusaidia ndani ya maisha ya kiroho. Kumbuka mafundisho tu tunafundisha kila siku. Mafundisho tunafundisha ni mafundisho ya batoto wa Mungu. Ni mafundisho ya batoto benye banachaguliwa, batoto ya Mungu benye banachaguliwa. Kuko batoto benye bangali muzambi, kuko batu benye bangali muzambi, lakini ni bachaguliwa. Senye Mungu atakutanana nabo batabadirika. Na kuko bengine balisha badirika, ebo ni batoto ba Mungu, ebo balisha andikwa katika kitabu cha uzima, bale ni batoto ba Mungu. Ndio maana niko nasema ni juu ya hii video enye niko natoa hapa. Kama mimi natoa hii video hapa, ninaitoa juu ya kutayarisha bibi harusi kuja kwa Yesu Kristo. Yesu anakuja, batoto ya Mungu. Yesu anakuya bila kukawia. Bila kukawia, tulisikia miaka na miaka Yesu anakuya, Yesu anakuya. Batu banasema tangu mlianza kusema Yesu anakuya, mbona hatuyamuona? Mtoto wetu mwenye anaweza kusema vile ni mtu mwenye hayamupokea Yesu, mwenye hayajua, hayakuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake. Na ndio maana nitaka kusema batoto ya Mungu. Ndio maana nisema hii video kama mimi naitoa, ninaitoa ni juu ya batoto ba Mungu. Batoto benye balisha chaguliwa, bale benye Mungu alijua tangu kuzaliwa ndani ya tumbo za mama yabo. Ndio maana mimi natoa hii video, na bale bengine batoto benye bangali muzambi, bangali banajivuruga, bangali inje habayakuwa ndani ya neno la Mungu, bale bachaguliwa biko. Kuko batu benye biko inje lakini ni bachaguliwa. Kuko batu benye bangali inje ni bachaguliwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati tunaomba tunasema Mungu kutanana nao wale wako wote benye bangali inje, bangali mu maisha ya zambi. Baba, kutanana na kila umoya, kutanana na ule dada, kutanana na ule mama, kutanana na ule kaka, kutanana naye. Tunaomba usiku na mchana, tuko naombea bale bote batoto ya Mungu benye bangali inje, bale benye habayamkubali Yesu, lakini ni wachaguliwa. Mungu amewachagua, lakini bangali inje. Ndio maana tunaomba Mungu kutanana nao. Njo benye hii mafundisho yenye tuko tunafundisha, mafundisho ya siku ya mwisho. Mafundisho ya siku ya mwisho haiko mafundisho ya kutafuta baraka, haiko mafundisho ya kutafuta nyumba, gari, ndazala. Hapana, mafundisho yenye tuko nayo ni ya siku ya mwisho, ya kukemea na kuonya, ya kukemea na kuonya. Haiko tena mafundisho ya kubembeleza. Haiko tena mafundisho ya kubembeleza watoto ya Mungu. Haiko tena mafundisho ya kusema oh, hivi na hivi unaona una. Hapana, ni mafundisho ya kuonya, kwa maana Yesu anakuya. Yesu anakuwa mlangoni, anasema anakuja kulipa kila mtu jinsi kazi yake iko. Na ndio maana watoto ya Mungu hatutafundisha kwa kubembeleza, hatutafundisha kwa kubembeleza watoto ya Mungu. Tulishabembelezewa sana, tulishabembelezewa sana, na wakati tulikuwa tunabembelezewa hatukupata hata kitu kimoya, hatukufaidika hata kitu kimoya. Na ndio maana tunapasha kugeuza. Ndio maana wanasema mtoto wa Mungu, mtoto wako munyumba kama anafanya makosa, unamuita unamshauria, unamuita unamshauria, unamuita unamshauria, unamuita mtoto hasikie. Ukiona mtoto hasikie na mashauri yako, geuza, geuza, geuza kumshauri. Kamata fimbo sasa. Kwa maana Mungu anasema ye peke ndani ya kitabu, ndani ya neno la Mungu anasema hivi, aseme usimuime mtoto wako fimbo, kwa maana itamsaidia, itamuponya na jehanamu. Na ndio maana hii wakati haiko tena wakati wa kubembeleza watoto. Hii wakati haiko tena, ni wakati tunageuza. Sorry, tunageuza mafundisho ile ya zamani ya kubembeleza batu. Banabembeleza batu, be batu wabageuke, banabembeleza batu banabakia muzambi, banageuza batu banabakia biko banamkosea Mungu busiku na mchana. Ndio maana tunaona tubadilishe mafundisho, tubadilishe, tuanze kuonya, tuanze kupiga batoto fimbo, tupate kubapiga fimbo ili tuwaokoe na jehanamu, tuwaokoe na jehanamu. Aseme usimuime mtoto wako fimbo, kwa maana ukimuima fimbo utamwangamiza. Piga yeye fimbo juu mtoto unamshauria hapendi kusikia, unamshauria hapendi kusikia, utafanya nini? Kamata sasa fimbo, piga yeye ile fimbo juu imuokoe na jehanamu.
Ndio maana mafundisho ya leo tunakuwa nayo ni ya kupiga fimbo. Haiko tena mafundisho ya kubembeleza, haiko tena mafundisho ya kusema kuya hivi unaona hivi, hakuna. Ni ya kupiga fimbo, ni ya kuonya juu tukuponeshe na jehenamu, pengine utasikia. Na njo kisi neno la Mungu linasema, watoto ya Mungu, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Ndio maana niko hapa siku ya leo, batoto ya Mungu. Mie mama aliniona niko hapa, sikuitwa juu ya chochote kile, niliitwa juu ya kukemea, juu ya kuonya, hapana juu ya kubembeleza mtu, hapana, kuonya. Hiki ni kibaya. Batumishi ya Mungu leo mumakanisa tuko tunaenda, wanasema muache zambi, Yesu anakuya. Muache zambi, Yesu anakuya. Muache zambi, Yesu anakuya. Lakini batumishi ya Mungu habatuambie tuache zambi gani? Orke zambi ziko mingi sana zenye zitatukosesha kwenda mbingu, zitatukosesha kumulaki Bwana, zitapoteza maisha yetu ya umilele. Mtumishi wa Mungu anapasha kusema hii njo zambi. Ukitukana mtu ni zambi, ukifanya kiburi ni zambi, unaona, ukikuwa munafiki ni zambi, ukisema hivi ni zambi, ukivala hivi ni zambi. Muzitie pale. Ndio maana niko nasema batumishi ya Mungu, mungikamata hata basi tablo mutie ikwe masomo, isikwe tena mahubiri. Mahubiri tulishaisikia, haikutupeleka hata fasi moya, haikutupeleka hata fasi moya mahubiri batumishi balitupatia. Na ndio maana tuko tunataka batumishi ya Mungu baanze kamata matablo batie mumakanisa, baanze kufundisha batoto ya Mungu sa benye biko kumasomo. Unaona, ukifanya hivi ni mubaya, unaandika basi. Kama hautaweza kuleta vitu vyote vioneshe, unakuna kamata bike nani ile chaki, unakuna chora, hiki kitu ni kibaya, ukifanya hiki kitakukataza ufalme wa mbingu. Kwa maana Mungu ye peke njo iko anatuambia katika neno lake, anasema munanipenda kwa midomo, lakini kwa matendo munanikatala. Haleluya, haleluya batoto ya Mungu, haleluya batoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme munanipenda kwa midomo, lakini matendo munanikatala. Mungu anapenda tutende. Aseme imani bila matendo ni bure. Tutakuwa tu muache zambi, muache zambi, lakini bakiangalia matendo yetu haiko sawasawa na benye tuko tunasikia, haiko sawasawa na maandiko. Ndio maana tunapasha kufanya nini? Kutenda. Ndio kisi Mungu anataka. Mungu anataka tutende, tusimupende tu kumidomo. Na ndio maana iko anaendelea kutuonesha mambo mengi sana enye tatuma batoto yake habata ingia mbinguni. Ndio maana anasema hivi, kila neno tunalifundisha litufanane. Juu ya nini tunajiita batumishi ya Mungu, lakini hatufanane na neno yenye tuko tunatoa, hatufanane na kazi ya Mungu, hatufanane na kazi ya Mungu gisi tunasoma maandiko, hatuko tunafanana sawasawa na maandiko. Unakia kukutana mtumishi wa Mungu anafanana kidunia, mama pastere anafanana kidunia, pasta anafanana kidunia. Ukimwangalia pastere utawaza ni musicien, ukiangalia mama pastere utawaza ni Rihanna ama ba Beyonce. Ukiangalia baimbaji njo usiseme, manake bale sijui ndabaita ni banani, ni bale ba musicien, bale ba bawera sone, bale ba musicien ba bakofi, njo unakia kutana baimbaji balisha kwa ba musicien. Mwimbaji hafanane tena utakatifu. Ndio maana baimbaji leo biko wanaimba, hakuna utukufu tena, hakuna mafuta tena. Roho Mtakatifu haiko anasema mu makanisa tena. Roho Mtakatifu asimame tena mu makanisa. Roho Mtakatifu aseme tena. Zamani ilikuwa mtoto wa mwimbaji akiimba, akisema anaimba, akisema anaimba, Roho Mtakatifu atashuka. Unaona batu wanajazwa kutokana na nyimbo, unaona batu wanajazwa kutokana na nyimbo, batu wanajazwa, wanaanza sema kwa lugha, wanatabiri, malaika anashuka mukanisa, anashuka mukanisa. Mungu anasema juu ya kanisa, Mungu anasema juu ya batu yake, Mungu anasema. Lakini leo baimbaji biko wanaimba kimwili, habaimbe tena kiroho. Ndio banako wanaimba, banakia kwanza banavala mubaya, bumalaya mule mule, majivuno mule mule, kiburi mule mule. Baimbaji sangapi muimbaji ataimba Roho Mtakatifu ishuke? Sangapi nani mwimbaji ataimba Roho Mtakatifu ishuke? Mwimbaji alishatia makucha kule, mwimbaji alishatia matilo mameshe ilishamwangika paka huku, alishavala nguo ya kumubana, alishavala pantalo, alishavala kola, akili yake yote inakuwa kujiangalia, niko mzuri, ndapata bwana mwatanipenda hapa. Maki hana, haiko na focus tena, hana iko anakuwa kiroho, iko anakuwa kimwili, haiko tena kiroho. Hata kama anaimba mwimbo yake haina mafuta, mwimbo yake haitakuwa mafuta.
Kutakuwa batumishi ya Mungu bachagulia biko pale, hata wanasikia mwimbo yake haitagusa tena, haitagusa, haitashusha mbingu, haitafungua mbingu, haitashusha wa malaika, haitagusa watoto ya Mungu, kwa maana iko anaimba sasa kimwili, mwimbo iko anaimba haitoki ndani, inakuwa ni kuimba bamuone kama iko na sauti ya mzuri. Kiburi kinakuwa kwa waimbaji. Baimbaji munaenda wapi? Munapotea wapi? Mufanane kazi yenye Mungu aliwapatia, murudirie zamani. Tukianza kwenda juu ya teknolojia, kazi ya Mungu tutapoteza, kazi ya Mungu tutapoteza, watoto ya Mungu tutakosa na sie peke umilele. Muanze kurudia nyuma, muangalie wale waimbaji wa zamani, alikuwa akitoa tu sauti, ona gisi bamalaika banaingia mukanisa, angalia gisi batu wanaanza ripuka, batu wanaripuka, batu wanaripuka. Bwana Yesu anasema, Bwana anasema, mwimbo tu ya mwimbaji. Ndio maana wanasikia haleluya, haleluya, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, haleluya, asante Yesu, haleluya, haleluya. Unakia kukutana waimbaji wakati iko anaimba tu, sauti ikitoka kwenye huko utasikia mbingu zinapasuka, utasikia batu banaanza pale. Bwana Yesu anasema ni mimi Bwana wa majeshi, ni mimi Bwana wa majeshi, ni mimi Bwana wa majeshi. Pale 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 Roho Mtakatifu inaingia. Mesio leo kanisa, pastere musicien, mama pastere njo siseme, baimbaji njo siseme, bakristu sasa wanakala kubiti njo usiseme, bale ni hatari, bale ni hatari, bale ni hatari, bale ni hatari, bale ni hatari. Unakia kukutana mkanisa, Roho Mtakatifu hakuna tena, moto hakuna. Juu ya nini? Tuko tunatumika kazi haitufanani, tunakia na kiburi. Nini naleta kiburi? Shetani anatutegea mitego, shetani anategea wamama mitego, anategea waimbaji, wa pastere. Anasema tufanane kazi enye tuko tunamtumikia Mungu. Juu ya nini hatupendi kufanana Biblia? Juu hatupendi kuwa wanyenyekevu, tunakuwa na kiburi. Hatupendi kushuka, hatupendi kuwa humble, tunapenda tukue tu yulu sana. Juu ya nini ba mama? Juu ya nini ba mama? Juu ya nini hatupendi kushuka? Kwa maana wakati mimi nakuya nishajipodoa, nishapakala maproduit, nishapakala mavitu gani kumacho, mabitu, matiro, mamaereni, navala mabaze, navala vitu gani, kiburi kinaingia. Ile saa siko naenda kukanisa, jamais siendi kumwabudu Mungu. Ukiona ile kanisa ni kanisa ya kimwili, banajitia tu kusema maneno ya mkinywa, lakini habiko tena na Mungu, bali mwachaka Mungu zamani, bali mwacha Mungu zamani. Banduku, tufanane neno la Mungu, tufanane kazi enye tuko tunafanya. Bamama, batoto yetu siko zinaisha. Yesu anakuya, Yesu iko mlangoni, Yesu iko mlangoni. Hatukukuwa tunastahili si bamama Liliani, tulikuwa babaya kwa babaya, lakini Mungu alitukumbuka kwa hii muda akatulokota, kwa maana tulikuwa wachaguliwa. Na ndio maana mbele nilisema kuko wachaguliwa benye biko nje, Mungu atawalokota, kwa maana hatulale, tunakesha, tuko tunaomba juu ya bale benye balipotea batoto ya Mungu, basi bakie Mungu akutanane nao ili wamulaki Bwana Yesu Kristo. Kwa maana neno la Mungu linasema ase munitafute maana ningali napatikana. Kumbe kuko siku yenye Mungu hatapatikana. Nitafuteni ningali napatikana, batoto yangu. Maanake inaonekana kuko siku yenye Mungu hatapatikana. Na anasema ni ole wake mwenye jina lake halitaandikiwa katika kile kitabu cha uzima. Ni ole wake. Dada yangu, uko nafanya nini sahi? Kwa hii wakati uko nafanya nini? Akili yako na mawazo yako iko inawaza nini saa hii? Mwa hii muda tunakuwa nayo, hii dunia yenye inaenda kuanguka, hii dunia yenye ilishageuka, dunia ilishapinda. Saa hii uko unafanya nini? Kama Yesu hata kuya saa hii, kifo uko unatembea nakyo, uko unatembeza gari, uko unatembea na kifo, uko munyumba, uko unatembea na kifo. Bifo biko binakutana batu na mumashope. Ona, tulisikia baliua batu 10 biko wanaweza uza wo chakula. Unatoka munyumba unaenda uza chakula, unaenda uzia batoto chakula, unaenda kule unasema naenda kuuza chakula, lakini kule kule na njo kifo yako inakukuta kule. Mwanadamu hajue. Tukeshe batoto ya Mungu, muache tukeshe. Baliua batu 10 mara moya. Weye huku unaikala unakula unalala, kuko batu biko banawaza juu yako, kuko batu biko banapanga juu yako. Juu ya nini unakula bila kukesha? Unakula unajisahabu, unawaza kuko batu gisi weye huko njo gisi batu boto biko. Hapana, kuko batu wanakesha juu yako, kuko batu wanakuwazia mubaya, kuko batu wanakuwazia mubaya. Ona bale batu balikufa, batu 10 balikufa kusaa moya, biko banauza chakula, bainosa bajue kitu.
Balikuwa na maprojet, balikuwa na maprojet ya kufanya, balikuwa na maprojet ya kufanya, batoto ya Mungu balikuwa na maprojet ya kufanya, lakini bakuifanya tena. Ilikuwa banaenda kushope kuuza chakula na njo maisha yao ilikuwa inaishia pale. Njo maana tukeshe kwenye kifo kiko kila kokote kwenye tuko, kifo kiko hapa tu kwenye niko mnyumba, kifo kinaweza nikuta hapa hapa kwenye mimi naikala. Njo maana tunapasha kukesha. Dada yangu, kaka yangu, huku unafanya nini sahi? Huku unafanya nini sai? Jiangalie mwai wakati huku unasema nini, unawaza nini, huku unafanya nini? Kesha juu ya nafsi yako, hapana juu ya kukesha juu ya hiki kimwili, hiki kisalueti, hiki kihema kenye tuko nacho. Tuko tunakesha, tunatumika, tunachoka, hatulale. Mafikiri yetu ni makazi, makazi, kutafuta nyumba, kutafuta vitu gani, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Njo tunakesha, tunakesha, tunakesha kutafuta tu vitu vya duniani, kutafuta tu vitu vya mwili. Me batu banakatala kukesha juu ya nafsi zao, batu banakatala kukesha juu ya nafsi zao. Why? Why? Tukesha juu ya nafsi zetu njo kitu kya lazima mu maisha. Kama unaweza kesha, unaweza kesha kenye unaweza tafuta mu maisha yako, tafuta kwenye roho yako italala, tafuta kwenye nafsi yako itaenda kuspendi umilele. Aseme kisha kufa kuko maisha marefu. Ukisha kufa kuko maisha marefu, naenda ishi hapa. Hatuna maisha marefu, ni mafupi tu, lakini yenye tunaenda kuishi ni marefu, ni marefu, kwa maana kifo hakitakuwa tena. Ndio maana tupashe tutafute maisha yetu ile yenye tunaenda kuishi. Me batu wana neglige, batu wanazarau, banaona sa vile banakuya mwai mwingine. Tuko bageni mwai dunia, tuko batu benye biko kwa hotele. Mtu akikuwa kwa hotele anakuwaka pale sio kwake. Tukwe batu sa benye tuko kwa hotele, kwa maana kama uko kwa hotele ujue kama pale ile fasi sio yako, ile fasi sio yako pale kwa hoteli unalipa tu franga kuishi muda mfupi, siku 2, siku 3, unatoka unaenda kwenye unapasha enda kuishi kwako, kwenye kuko chungu yako, kwenye kuko kitanda kyako, kwenye utaenda kulala, utaenda kule. Na njo benye tuko tunachunga, njo hii maisha yenye tuko tunatayarisha ya kesho. Dada yangu, kesha, hapana kupoteza muda wako, kwa maana kifo saa yoyote kile yo aseme, ukishakufa hakuna kujitetea. Ukishakufa hakuna kujizuia. Hii ni muda wa kujizuia, ni muda wa kujizuia. Sitafanya hivi, sitaenda hivi, sitasema hivi, sitarudishia hivi, sitavala hivi, nivale nipite wapi, sitasema hivi. Ni wakati wa kujizuia vitu vyote. Sitakunywa hivi, sitakula hivi, sitasema hivi, sitafanya hivi. Ni wakati wa kujizuia. Me ukishaona unakufa, ukiona ipumuzi inatoka, ukiona ipumuzi na kutoka, jua kama hautaweza tena kujizuia. Kumbe sai ndio tunapasha kujizuia, watoto ya Mungu. Tujikaze, tujizuie kwa biobiote benye tuko tunafanya. Muache tukue batu benye kushuka, tukue hambo, kwa maana neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, haleluya, neno la Mungu linasema hivi: ukikuwa mtengwa, ukikuwa mchaguliwa, uko mtu wa kudharauliwa. Dunia itakudharau, dunia haitakupenda. Neno la Mungu nilisoma ikasema, kama hawakujua mwokozi wenu na mwe watawajua. Aseme dunia haitawaelewa, kwa maana dunia haiko yenu. Dunia haitawaelewa, haikunielewa mie mwokozi wenu, na mwe haitawaelewa. Dunia inaelewa watu yabo, haitakuelewa weye. Sasa uko unatafuta watu wote bakuelewe, unatafuta watu wote bakupende, unatafuta watu wote bakuwe sa vile weye. Haitawezekana, haitawezekana. Batu wote hawezi kuwa sa vile weye, kwa maana kuna wachaguliwa, kuna watengwa. Na ukikuwa mtengwa unakuwa mtumwa, unakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Ukishakuwa mtengwa hautaishi sa watu wengine, wewe unakuwa mtumwa. Na mtumwa kazi yake ni nini? Kazi ya mtumwa ni nini? Ni kudharauliwa. Kazi ya mtumwa ni nini? Kumufanya benye banataka, banakutukana gisi banataka, banakutemea mate, banakufanyisha makazi yenye ngwifanya. Njo kazi ya mtumwa. Tuko batumwa wa Yesu Kristo. Ukikuwa mtumwa, utaishi maisha ya kitumwa, utaishi maisha ya kitumwa, hautaishi sa mwenye uko huru. Mtumwa ni mtu mwenye kwake huru. Esclave ni mtu mwenye kwake huru, ni mtu mwenye hata lala gisa anataka, hata kula senye anataka. Juu ni mtumwa ile fasi, watamwambia hey, hautakula hivi, utakula sabato wote wanakula, sabato wote wanakula, basha maliza njoo utakula, sabato wote balisha lala, wewe njoo utalala. Na bakipenda watakwambia hautakula leo.
Utakula kesho, hautavala hivi. Maanake mtumwa anafanyaka bitu benye yeye hapendi. Tuko tunaanza kuishi maisha yenye sie hatupendi. Kwa maana juu ya nini tunaishi maisha yenye na sie hatupendi? Juu ya nini? Tuko batumwa. Na mi napenda nikuwe hivi, na mi napenda nikuwe hivi, lakini habitawezekana, habitawezekana. Juu ya nini? Niko mtumwa, napasha kuishi sawasawa, napasha kuishi sawasawa na ule mwenye alinifanya kuwa mtumwa, benye ule mkubwa wangu, ule patro wangu, ule mfalme wangu, ule mfalme wangu mwenye iko pale, benye atasema njo benye nitafanya, kwa maana niko mtumwa, niko mtumishi wake. Benye anataka vyote, akiniambia nisikule sitakula, akiniambia usivale hivi sitavala vile. Juu mi nataka nifanye nini? Nisikuye kukosa kunilipiwa mwisho wa mwezi, banilipe franga yangu. Na ndio maana napasha kutii mfalme wangu, kwa maana kama sitamutii atanifukuza mkazi, na akinifukuza mkazi nitaenda kuhangaika, nitaenda kuteseka. Ndio maana watoto ya Mungu tuko watumwa, tuko watumwa, tutaishi sawasawa na maandiko. Njo kitabu ni neno la Mungu, sauti ya Mungu iko katika hii Biblia, na sauti yake ni sauti ya mfalme wetu mwenye anatufanya kuwa watumwa. Tunapasha kumsikiliza ili wakati tutamaliza kazi twende tulipiwe mambo yote yenye tulifanya. Kumbuka, ukienda kukazi, unaenda mkampani, bakikwambia tunaanzaka kazi na saa 11, kisha weye unakuya na saa 1, batakufukuza mkazi. Tunaanzaka kazi na saa 1, wewe unakuya mkazi saa 2 kila siku, batakufukuza mkazi. Unapasha kutii gisi mfalme anasema, unapasha kutii gisi kazi inasema. Gisi kazi nasema tunaanza saa 12 na njo ile ile saa 12. Me tukisanza kusema seme unaanza kuwa unakuya kila siku unachelewa, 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 batakufukuza. Jua biko banaandika kama batu wa mudunia tuko tunaenda kwa makampani banaandika ulichelewa hivi. Jana alichelewa dakika 5, juzi alichelewa dakika 10, juzi alifanya, biko banaziandika. Kisha utakia kusikia tu wanakuita, kazi inaisha. Hauko mtumishi mzuri, kwa maana uko unafanya nini? Uko unachelewa kila siku. Na mbingu ni hivyo hivyo, na mfalme wetu ni hivyo hivyo. Wewe haupendi kutii neno la Mungu, haupendi kutii neno la Mungu. Unatii bimoya, bingine unaviacha. Unatii hivi, bingine unaviacha. Unakubali hivi, bingine unavikatala. Na vyote ni vyenye mfalme wako anakwambia. Mwisho wa siku mfalme wako atakukatala. Atakwambia uko mtumishi mubaya, hauko mtu wa kutii. Nilikwambia hivi, unakamata hivi, bingine unaviacha. Toka, nitatafuta mtu mwingine mwenye atanitii kwa yote yenye mimi nasema. Batoto ya Mungu, tuko watumwa. Tuko watumwa, tukue humble. Tukue batu ba kushuka. Mtumwa hakuwake anajipandisha yulu. Mtumwa ni wa kushuka kila siku. Tukue humble, batoto ya Mungu. Tuko ba prisonnier, tuko bafungwa. Mfungwa haiko hana kwake huru. Mfungwa hakulake gisi anataka. Mfungwa halalake gisi anataka. Mfungwa havalake gisi anataka. Batoto ya Mungu, siku zinaisha. Acha tutii mfalme wetu. Tukikuwa tunarukia rukia, tunaitika hivi, tunakatala hivi, tujue kama siku ya mwisho tutakataliwa mbele ya mfalme wetu. Anapenda tutii sawa sawa na neno lake. Ndio maana anasema namba ya kuingia mbingu ni 100%. Namba ya kuingia mbingu ni 100 kwa 100. Kama hatutaingia mia, hatutakuwa 100 kwa 100, hatutamuona. Kwa maana tulikuwa tunarukia, tunafundisha hivi, tunaitika hivi, hivi tunaviacha. Tunaitika hivi, hivi tunaviacha. Tunajua kama siku za mwisho Mungu atatutapika. Ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema kama hautakuwa baridi wala moto atakutapika. Ndio gisi anasema. Kumbe tujikaze, kama tutakuwa baridi tukue baridi, kama tutakuwa moto tukue moto, tusikuwe mavuguvugu, tusikuwe vuguvugu, tusikuwe tuko huku na tuko huku. Anapenda tukue kitu kimoya. Ndio maana ile anasema tutii moya kwa moya, tusitii vimoya vingine tunavikatala. Ukitii hivi vingine unavikatala, maana yake we hauko moto na hauko baridi. Kumbuka Yesu atakukatala, Mungu atakukatala. Mungu akubariki sana. Sitasema maneno mingi leo. Ya kitu kenye nilikuwa nabaletea siku ya leo ilikuwa ni maono enye Mungu alinipatia, ni mambo enye Mungu alinionyesha. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa maana amenipa ile neema, na ile neema siwezi kuichezesha. Na ndio maana kama napita hapa batoto ya Mungu kupenda kubaonesha, kama sitabaonesha benye Mungu aliniambia ni bibaya, ni bibaya, Mungu kesho atanifanya na mimi nitakuwa sa mwenye siko natii, napasha kutii.
Gisi ananipatia niseme benye ananionyesha nionyeshe batoto yake hivi ni vya mubaya, na nikisema ni viache juu mimi naogopa mustanitukana. Nikisema baro nikionyesha hivi batanitukana, maro nikionyesha vya babatu batanitukana, maana yake niko na batumikia mwe na baogopa mweye. Ndio maana Mungu anasema tutii, hata kama batakutukana, hata kama batakupiga majiwe, hata kama itakugharimu modele gani, weye sema tu pale, ndio tuonesha kama weye unatii mfalme wako, unamutii na yeye njo atakulipa. Juu bale benye unaogopa bale habata kulipa, bale benye unaogopa habata kulipa chochote. Me mwenyewe alikuangaje, mwenyewe alikupatia ile kazi yake, unakatala kumutii, unatii dunia. Na ndio maana mie naweza kuenda kubaonesha mambo yenye Mungu alinipatia, alinionyesha wakati nilikuwa nalala musingizi. Mungu alinionyesha hivi benye mimi nabaonesha ni benye Mungu alinionyesha. Kuko mambo ingine yenye mimi naleta, naweza leta hapa nibaoneshe, Mungu hakunionyesha, lakini inapasha kuwa zamiri safi. Maana banasemaka kuna kwaka zamiri safi, maana kuko zambi zenye ziliandikwa mu Biblia na kuko ingine mazambi haikuandikiwa mu Biblia. Kuko mambo ingine Mungu anatuonesha hivi ni vibaya, na kuko vingine kama uko mtoto wa Mungu, kama ulishakuwa na Roho Mtakatifu, kama unatembea sawasawa na maandiko, kama uko na ule Saint Esprit, unapasha kuwa na ile akili ya kusema hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki we peke. Hata kama Mungu hayakuonesha, unapasha kusema hiki kitu ni kibaya, hiki kitu hakinistahili mimi. Hata kama Mungu akukuonesha, mwenyewe anakuambia ni nani? Ni Roho wako Mtakatifu wa ndani. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Mungu ye peke mzima. Lakini batu banalia, nataka nisikie sauti ya Mungu. Mimi sisikiake sauti ya Mungu. Kila mtu anasikiaka sauti ya Mungu. Hata ukwe mulozi, hata ukwe mwizi, hata ukwe nani, batu yote banasikiaka sauti ya Mungu. Batu yote banasikiaka sauti ya Mungu. Hakuna mwenye asikiake sauti ya Mungu. Na sauti ya kwanza enye Mungu alitupatia, alituambia hakutuacha mayatima. Alisema anaenda kutuandalia mahali kwenye tutaenda kuikala. Akasema sitawaacha mayatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Na ule Roho Mtakatifu njo mwenye tuko naye, mwenye tunatembeaka naye, tunalala naye. Ukitaka kukamata kitu kia watu unasema unasikia wengine anasema hapana, usiende kule. Hapana, usiguse. Ule wa ndani iko anakuambia, ile ni sauti ya kwanza. Kuko na ingine sauti ingine ya spesiale, njo neno la Mungu yenye Mungu alitupatia. Mungu, ukisoma neno la Mungu utasikia Mungu iko anasema na wewe. Ukikula tembea unataka kufanya kitu fulani, unasikia roho mbili nakwambia. Kwa maana kuko roho mbili, hakuna roho tatu, ni roho mbili. Kuko roho ya giza na roho ya nuru. Sasa mwa zile roho mbili tunatembea nazo, inafaa tujue sasa roho gani enye utatembelea na roho gani enye utatembelea. Lakini usiseme kama usikiake sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu njoo ule mtu mwenye uko ndani mwanakwambiaka ufanye hivi, usifanye hivi, ufanye hivi, usifanye hivi. Sasa unaangalia mwenye anakwambia mzuri, unaangalia mwenye anakwambia mzuri, kutokana na Roho Mtakatifu uko naye, atakusaidia, hautaenda mahali pabaya. Unaweza kutembea, unataka kwenda fasi fulani, balisha kutegea sumu, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakwambia usiende kule. Unasikia buvivu, unasikia hauna nguvu, unasikia nilikuwa nataka kwenda lakini sisikie bie. Unasikia nilikuwa nataka kwenda kusoko, lakini sisikie mzuri. Nilikuwa natenda kwa rafiki yangu, lakini nasikia buvivu. Kama ulikuwa unataka kwenda unasikia buvivu, sauti ya Mungu ilishakwambia hapana kwenda. Ile kuku, unasikia unataka kwenda, lakini miguu inakatala, roho inakatala, unasikia hautaki kwenda. Ule ni sauti wa Mungu mwenye anakuambia hapana kwenda. Bakia usipata aksida munjia. Bakia kwa ule rafiki yako, hujui kutayarishia nini. Me unataka usikie sauti ya Mungu modele gani? Unataka sauti ya Mungu juu hatuna uwezo wa Mungu asimame pale na usimame pale kwambia fulani unataka hivi na hivi, unataka hivi na hivi, haitawezekana. Lakini alitafuta njia rahisi ya kusema na watoto yake. Alitupatia Roho Mtakatifu mwenye tunatembea naye, alitupatia neno lake wakati tunalala. Sasa wakati tunalala akatupatia kusema na sie ile ya urahisi, kila mtu analalaka na lotaka. Siku ingine nitafundisha juu ya kulota, juu ya kulala unalota unasahabu ndoto zako, juu ya kulota unakumbuka lakini unapuuzia ndoto. Kupuuzia ndoto ni mubaya. Maisha yenye kunapitia saa ingine ni ile mandoto yenye uliweza kudharau, ndio maisha yenye kunapitia. Unakuwa unalia, maisha yangu haiko mzuri, maisha yangu haikamate, maisha yangu haikamate. Saa ingine ni zile ndoto zenye ulipuuzia.
Sikukuu juu ya mandoto, ile ni mafundisho ya siku ingine nitapatia watoto ya Mungu ili bajue tuko tunasimamia wapi, Mungu iko anasema na sie wakati gani, Mungu anasema na sie wakati gani, kipindi gani. Haleluya, watoto ya Mungu. Mungu ababariki, ababariki, ababariki sana. Mungu anasema na sie, na ndio maana nitaka kubambia watoto ya Mungu, Mungu alisema na mie, nilikuwa nikilala akanionyesha vitu fulani, nikionyesha batoto yake. Maneno yenye mimi nataka kubaonesha sio kusema niliwaza, sikuwaza wala hakuna mtu mwenye alinambia, lakini ni mfalme wangu mwenye niko natumikia, mwenye nilishakubali kuwa mtumwa, nilishakubali kushuka, nilishakubali kuwa hambo, nilishakubali kuwa esclave, mfungwa wake. Njo mwenye alinionyesha hii maneno, na njo gisi nilikuwa nataka nibaoneshe. Niliona katika usiku benye Mungu hapendi watoto yake ba kamate. Na mie mama aliniona, Mungu aliniita juu ya utakaso wa ndani na nje. Njo benye Mungu aliniitia, na njo kazi yenye Mungu alinipa, aliona njo yenye mie nitaweza, na njo iko ananipatia kila siku. Anasema Mungu hawezi kupatia shamba akose kukupatia mbegu. Basi ninamshukuru Mungu kwa maana ni Mungu amenionekania, na njo jinsi ninataka kuanza kubaonesha nini yenye Mungu alinionyesha batoto ba Mungu basipime, asa wa mama. Mi naweza kusemea juu ya banaume, naweza kusema juu ya banaume, lakini sana sana ni bamama njo venye Mungu alinipatia nao. Mungu alinipatia bamama juu ya kuonesha bamama maisha ya utakaso ya ndani na nje, sio kubaonesha aseme mi najua. Hapana, yeye akinipatia njo mi napana, akinipa maneno yake mi napana, akinambia fanya hivi na mi nafanya vile, akinionyesha hiki hiki, onesha batoto yako, onesha batoto yangu na mimi nabaonesha, na zamiri yangu na Roho Mtakatifu mwenye nilisema Roho anasemaka ndani mwetu, ule Roho wangu Mtakatifu mwenye Mungu mwenye niko naye na ule mwenye wewe uko naye, ule mwenye tunasema mwenye tunatembeaka naye, ananionyesha yeye peke wa Roho Mtakatifu, ananiambia unaona hiki kitu ni kibaya, unaweza kionyesha watoto ya Mungu wasikifanye, japo Mungu hakunionyesha usingizi. Mungu hakunionyesha busingizi, lakini kuko kitu kenye Mungu anaweza kuwa hakunionyesha, lakini anasema ndani mwangu kule kwenye niko natembea pale pale, nikikiona tu nasikia mwenye iko ndani mwangu anasema hiki kitu ni kibaya, sio kizuri. Onesha watoto ya Mungu wakifanya kitu ni kibaya. Pale pale Roho ya Mungu anasema ndani mwangu, na akisema ndani mwangu napasha kamata kile kitu, sitadharau sauti ya Mungu, kwa maana mi najua sauti ya Mungu anasema modele mingi sana, lakini batu bengi banaishi kudharau sauti ya Mungu, na ndio maana batu bengi banaishi maisha enye haiko yabo. Dada, saa ingine huku unaishi maisha yenye haiko yako. Kaka yangu, saa ingine unaishi maisha yenye haiko yako. Baba yangu, saa ingine unaishi maisha yenye haiko yako. Saa ingine unaishi maisha yenye haiko yako. Na ndio maana nilikuwa nataka kusema batoto ya Mungu, Mungu awabariki sana. Awabariki, awabariki, awabariki. Tuangalie, tutaendelea kusaidiana kujua maisha gani tuko tunaishi. Eske hii maisha tuko tunaishi ni yetu yenye Mungu alitupatia au tuko tunaishi maisha ya batu bengine? Jua kusikia sauti ya Mungu. Hapana kudharau ndoto zako. Tutaisema siku ingine. Hiyo ni mafundisho ya siku ingine, siwezi kuitia siku ya leo. Nilikuwa nataka kusema tu tujue kusikia sauti ya Mungu. Mungu hakutuacha mayatima. Lakini watu wanadharau. Mungu hakutuacha mayatima. No. Alitupatia Saint Esprit, alitupatia Roho Mtakatifu. Nani mwenye iko nayo? Kila mtu iko na Roho Mtakatifu. Probleme sasa batu bana itumikisha mubaya. Kila mtu anatumikisha roho yake mubaya. Anakatala kusikia sauti ya Mungu, anakuwa anasikia sauti ya gisi dunia inaenda. Lakini kila mtu iko na Roho Mtakatifu. Hakusema aliniachia mimi mama aliniona anaenda kuniachia mimi Roho Mtakatifu, au anaenda kuniachia aseme mimi naenda kuachia batu fulani Roho Mtakatifu, batumishi tu au batu fulani. Hakuhesabiaka majina ya batu, hakuhesabiaka magrupe za batu, hakuhesabiaka magrupe za batu. Aseme oh hivi na hivi, oh mie napatia haba Roho Mtakatifu hapa. Alisema ninaenda kuwatayarishia makao, sitawaacha mayatima, nitawaachia Roho Mtakatifu, nitawaachia. Ndio alisema nitawaachia, maana dunia mzima, mzungu mweusi, kila kabila, kila lugha. Alisema nitawaachia. Aliachia batu bote Roho Mtakatifu. Nani mwenyewe hana Saint Esprit? Nani hana Roho Mtakatifu? Sie bote tuko na Roho Mtakatifu. Probleme tunatumikisha Roho Mtakatifu modele gani? Tunamtumikisha modele gani mu maisha yetu? Kila mtu iko na Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu akupatie zamiri safi.
Mwambie Mungu akupatie dhamiri safi. Ukikuwa na Roho Mtakatifu na dhamiri safi, utaishi maisha yenye Mungu anapenda. Hautaishi tena maisha yenye haiko yako, utaishi maisha yako. Mungu akubariki sana. Nitaenda kuonesha watoto ya Mungu. Nilikuwa nikilala usiku, kitu cha kwanza niliona hii pantalo. Hii pantalo ndio niliona batoto yetu. Niliona hii pantalo, sijui kama mnaiona kama ni pantalo. Hii pantalo ndio niliona. Hii ni pantalo niliona juu ya mama. Naona muda itakuwa kidogo, lakini sitafasiria yote gisi nilienda nikarudia akanionyesha hivi. Hapana, niliona hii pantalo. Mungu anakatala ba mama kuvala hii pantalo. Kila mtoto mwanamke, akwe mzungu, akwe mweusi, kila kabila, mwenye anavala hii pantalo hata muona Mungu. Njo gisi Mungu yeye peke anasema. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu, tutasoma kitabu cha Kumbukumbu 22 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa kama Mungu alishasema vile, na tunaamini neno la Mungu, tunaamini sauti ya Mungu. Njoo ile nilikuwa nabambia tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Mungu alishasema na mie mama. Ananiambia mama aliniona usivale nguo ya mwanaume. Alishanambia, lakini juu ya batu kupenda kupoteza dunia, kupoteza wamama, kupoteza kanisa, batumishi ya Mungu banakamata hii andiko, banaigeuza gisi banataka. Banaigeuza gisi banataka, banambia ba mama bongo muvale tu. Munaona balisemaka juu banajiona banayua mingi, banageuza maandiko. Ole. Ole kwa ule mwenye atapunguza wala ataongeza katika neno hili. Anasema mwenye ataongeza na mwenye atapunguza ole wake. Anasema tutaisoma vile vile gisi iko, tutaitenda vile vile. Tusipunguze, tusifanye nini. Lakini batu leo biko wanafanya nini? Biko wanaongeza, banapunguza, banageuza maandiko, banaifanya hivi. Mungu alishanambia mie hapa, mama Liliane, usivale hii nguo. Hii nguo pantalo hii Mungu alinionyesha busiku. Sitakuwa mrefu, niende huku nirudie huku, niseme gisi bilikuwa, juu video itakuwa mrefu, kutakuwa tu siku yenye nitakuwa nafasiria kama niko na muda mrefu. Lakini hii pantalo ba mama, Mungu anakatala tusivale mapantalo, manguo ya bakupasa mwanaume. Hii ni nguo ya mwanaume. Ukisha kuvala hii nguo ya mwanaume unakuwa na autorite. Munyumba hamuko tena banaume, mwanamke na mwanaume, munakuwa banaume mbawili. Na hii ni machukizo mbele ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Timotheo anasema hivi, wanawake na tuvale kwa adabu. Ukivala hii nguo hauvale kwa adabu. Hauvale adabu. Hauvale kwa adabu. Anasema wanawake na tujisitiri na tuvale kwa adabu. Hii haiko kuvala kwa adabu. Njoo niliona ya kwanza, naona muda unaisha, sitaki kukawia. Ingine nguo niliona sumu, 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 sumu. Nguo niitengeneze mzuri. Sumu, sumu, sumu. Mungu anakatala. Anasema tujifunze kusikia sauti yake. Tujifunze kusikia sauti yake. Kama hatutajifunza kusikia sauti yake itakuwa hatari sana. Ndio maana watu wanasema oh, Roho Mtakatifu. Hatuna Roho Mtakatifu, kila mtu yuko na Saint Esprit. Kwa maana alisema alituachia hiyo sie bote. Kuko ingine nguo mubaya enye Mungu anasema hii. Munaona hii nguo? Hii nguo ni nguo gani? Hii ni nguo gani banaita Nikola. Hii nguo Nikola. Hii nguo Nikola hii. Naweza mnajua hizi manguo hizi. Mnazijua hizi manguo hizi ni makola. Sasa mtoto mwanamke, mama mzima, unaenda kukanisa unavala kola. Hii ni nguo hii ni nguo ya mama kuvala, lakini ndio manguo ya watoto yetu. Ndio manguo ya mama bote, badada bote. Nani atavala hii nguo amuone Mungu? Hautaona mbingu kama utavala hii nguo. Yesu anaikatala. Sio kusema anaikatala tu, nilioneshewa mie peke. Busiku mimi naoneshewa hii nguo. Nilikuwa mkanisa niko nafundisha, nilioneshewa hii nguo. Hii nguo Mungu anakatala tusivale hii nguo wa mama. Hii nguo ni sumu, ni sumu hii itakuziwia, hautanyakuliwa. Mungu akubariki sana. Kuko ingine nguo nilioneshewa. Hii nguo ingine hii nilioneshewa ba mama.
Bamama, nilioneshewa hii nguo, sio kusema niliwaza. Hii sio zamiri safi. Hii nilioneshewa straight ndani ya usingizi. Hii nguo nawaza mnaiona gisi iko. Hii nguo bamama, badada biko banaenda kumakanisa, unakutana dada anavala hii nguo iko naenda kukanisa, nguo yenye iko na mikono ya hivi. Hii nguo yenye iko na mikono ya hivi, mama anatoka kunyumba anavala anaenda kukanisa. Mtoto mwanamke anavala anaenda kukanisa, mikono wazi, kila kitu wazi. Unaikala huko unasikia neno la Mungu. Kweli mwimbaji unavala nguo ya hivi, unataka Roho Mtakatifu atashukia wapi? Hakuna. Unaona hii nguo ndio ile manguo wadada biko wanavala. Unaona gisi ziko ni zile manguo za kukokota hivi, akivala kila kitu kinajichora gisi Mungu alimuumbaka, kila kitu kinamchora. Hii nguo sio ya mtoto wa Mungu. Nilioneshewa hii nguo usiku. Hii nguo nilioneshewa usiku, haiko ya mtoto wa Mungu. Mungu anakatala. Nilioneshewa busiku hii nguo, na kama hii nguo sikuoneshewa hivi gisi ilikuwa enye niliona ilikuwa hivi hivi modele ya hivi, lakini hayo ilikuwa ni kanzu, ilikuwa ya jaune, kisa kuwa ya jaune ilikuwa na maua maua. Haleluya, ilikuwa na maua maua, ilikuwa na maua maua gisi niliiona. Sasa sikupata ile nguo ya gisi niliiona mundoto. Nikaona tu modele, nikasema kumbe nikipata tai ya modele nitaonesha. Nikasema maua maua haina probleme, sawa sawa na modele. Modele ndio ilikuwa chose grave. Hii Mungu anakatala ba mama, mwache kuvala manguo hivi munaenda mukanisa. Hii sio kujisitiri, sio kuvala kwa adabu nzuri. Mama, ba mama bana tena haya, bana adabu ba mama. Jua nini shetani iko napenda kuwadanganya? Jua nini shetani iko napenda kutudanganya si ba mama kila siku? Sio ndio kukogeshewa mu makanisa, si ndio kutupatia manguo za ndani mukanisa. Mukanisa banakupakala mafuta, banakuvula manguo, banakuvalisha manguo ya ndani, banakuvalisha kila kitu. Sie ba mama ndio tunaonelewa. Sasa vile shetani alitudanganya katika shamba la Edeni, mpaka leo shetani iko anatudanganya. Ingine nguo niliona ya mwisho ni hii. Ingine ya nguo ya mwisho niliona ni hii. Unaona hii nguo? Hii nguo nilioneshewa nayo hii. Nilioneshewa hii nguo. Asema hii nguo ni ya kikwembe. Sijui kama mnaona ni kikwembe. Ni kikwembe hii nguo. Mungu anakatala mtoto wa Mungu asivale kikwembe. Nawaza mnaona venyewe vinachorewa hako. Kila nguo yenye kuna madese ya munyama, kila nguo yenye kuna machapo ya shetani, Mungu anaikatala. Hii benye vinachapiwa hako ni masita sita sita sita. Hii nguo hata kama unaiombea, kwa maana watu wanasema wanajitetea, aseme Mungu anasema tutaombea kila kitu. Tutaombea kila kitu. Kuko vitu vya kuombea na Mungu anavitakasa. Kuko vitu vingine hata ukiviombea Mungu anakatala hata vitakasa. Kwa maana unavala muhuri wa shetani, unavala kashe ya shetani. Hii nguo mwenye iko na hii nguo, please, sio kusema niliwaza wala Roho Mtakatifu nilitembea kanionesha, hapana. Hii nguo niliona usiku. Mungu alinionyesha hayo. Hii nguo nionyeshe batoto yake basi vale hii nguo, hii dese ya hiki kikwembe ni ya mubaya, ni ya mubaya, ni ya mubaya. Mungu awabariki sana. Na waza njoo maneno, njoo vitu wenye Mungu alinipatia. Kuko vitu vingine niko navyo mule nilipasha kubionyesha benye Mungu hakupenda, hapendi watoto bavale. Mebile vitu benye niko navyo ndakia kubaonesha avyo, kama Mungu atanipatia muda nitabaonesha avyo. Bile benye ninataka kubaonesha Mungu hakunionyesha navyo katika usiku. Ni Roho Mtakatifu wa ndani mwenye alinionyesha hiki kitu kinastahili mtoto wa Mungu, hiki kitu hakistahili mtoto wa Mungu. Ba mama tuwe makini sana. Shetani anakatala kusema ba mama bote, hataki hata mama mmoja mwenye ataingia mbingu. Anasema iko hakuna mtu mwenye shetani anachukia hapa sawa mama. Hakuna mtu mwenye shetani anakuwa anachukia mwa hii dunia sa vile mwanamke. Ndio maana anatuletea mambo mengi. Ndio maana anatuma banabii wa uongo banakia kutudestroy sie ba mama tu. Ndio maana anakia kukutana makanisa za mingi, ba mama ndio biko bengi. Ni juu ya nini? Bale ba profeti biko wanaenda kuzimu, biko wanaenda kutafuta madawa kule. Shetani iko na batuma tu mwende kwa mama. Bakienda kulomba madawa kule, condition wanawapatia kule, mwende juu ya mama, mwende juu ya mama. Maana shetani alitutafutaka tangu ndani ya shamba la Edeni mpaka leo angali anatutafuta. Mpaka leo iko anasema hakuna mama mwenye ataingia mbingu. Lakini nampenda Mungu juu anatupenda, anaendelea kutuonesha siri zote ili tuambie watoto wa Mungu. Lakini ba mama biko mu distraction, banadanganyiwa sa vile Eva alidanganywa katika shamba la Edeni. Lakini kila mama mchaguliwa, mama mwenye aliandikiwa katika kitabu cha uzima, mama mwenye anayua ni mtengwa, mama mwenye anajua yeye ni mtumwa, najua Mungu atamfungula masikio na kumpatia roho ya zamiri safi.
Na kujua kweli hii ni sauti ya Mungu, kweli hii ni sauti ya Mungu. Bamama, tuache kujitetea, tuache kujitetea. Yesu anakuya, tukeshe. Anasema tukesheye nafsi zetu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Anasema tukesheye nafsi zetu. Amen, amen. Tukisoma kitabu cha Ufunuo, ngoja nisome kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 14, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Tutasoma kwa jina la Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Haleluya! Sikia neno yenye Mungu anatuambia. Sikia neno yenye Mungu anatuambia. Hmm? Amen, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Anasema tutasoma tena aseme nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, namu asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Dada, matendo gani yatafuatana na wewe? Aseme ni heri wafu wafuao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Mungu anasema anachukia kifo kya wenye dhambi. Dada, matendo gani uko nayo leo enye wakati utakufa itafuatana na wewe? Matendo gani? Matendo gani yenye itafuatana na wewe? Bulozi, busutwa, kutukana batu, kiburi, unafiki. Hauko mama mzuri. Kuwa mama mzuri, hapana kuwa hypocrite, hapana kuwa unafiki. Asa bunafiki ndio utatuma sie bote tunamkosa Mungu juu ya bunafiki. Unasamee mtu lakini bunafiki, unasamee mtu meha umusamee ndani. Unafanya kazi ya Mungu na bunafiki, unafanya kila kitu kwenye huko huko unafanya bunafiki. Hakuna kitu kibaya sa vile bunafiki. Bunafiki butatuma batu banaingia jenamu. Mama, acha unafiki, acha kiburi mama, acha asa unafiki. Hakuna kitu kenye mimi nachukia mu maisha, hakuna kitu kenye Mungu hapendi sa vile bunafiki. Batu wanavala ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Batu ni bahipokrite, batu ni banafiki. Dada, acha unafiki. Ukisamee ndugu yako, msamea kutoka kuroho. Penda ndugu yako, penda familia yako, penda majirani, penda batu kwa roho ya kweli. Hapana unafiki, unapoteza nafsi yako wewe peke. Wewe peke ndio unapoteza nafsi yako. Usiweze unaangamiza mtu. Wewe peke ndio unaharibisha maisha yako, unakatala kusamee mtu kwa roho ya kweli. Soma kitabu cha Mathayo 11. Haleluya. Mathayo 11 mstari wa 12 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Haleluya, watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Wenye nguvu watauteka. Kisha kunasema tutaingia kwa neema. Hakuna kuingia kwa neema. Hakuna mwenye ataingia mbingu kwa neema. Anasema tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Benye nguvu watauteka. Hakusema benye bataingia kwa neema, hakusema benye biko na neema njo wataingia. Kwa maana sie bote tuko na neema. Alimwanga damu yake msalabani, akazarauliwa pale Golgota, akabeba msalaba wake, tukakuwa na neema sie bote. Kila mtu iko na neema, kwa maana amelipa bei, amelipa bei Golgota, amelipa bei yetu sie bote, ametulipia madeni, alikubali kufa juu yetu, alikufa kuzarauliwa juu yetu, alilipa bei. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, alilipa bei. Tuko na neema sie bote, lakini hakusema neema tutaingia. Anasema wenye nguvu watauteka. Dada, fanya nguvu, keshea maisha yako, kesha Bwana Yesu anakuya, kesha Bwana Yesu anakuya. Anasema wenye nguvu watauteka, kisha huku unajiachilia. Hey, fanya nguvu enye anasema hapa. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wao wenye nguvu watauteka. Fanya nguvu, Fanya nguvu, bila nguvu hatutaingia. Dada, uko nafanya sai nini? Sai uko nafanya nini? Sai mwai wakati unawaza nini? Uko nawaza nini mwai wakati? Unatenda nini? Uko mtumwa, uko esclave, uko mfungwa? Ulishakubali kushuka, ulishakubali kusamehe, lakini nataka kukwambia kitu kimoya kenye Mungu anasema. Anasema turudi, ataturudi. Anasema tusamee, yeye ni mwaminifu. Tukiomba msamaha, anasema tusamee, anasema tusamee, yeye ni mwaminifu. Ndio anasema tukiziungama zambi zetu, anasema yeye ni mwaminifu, atatusamee wala hata yakumbuka tena, atatuondolea na uchafu wetu wote. Haleluya! Soma katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ngapi? Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 5 anasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Aseme kumbuka ni wapi kwenye uliangukia. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitaking'oa nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mungu anasema tutubu. Unasikia upendo wa Mungu? Anajua kama tuko wenye zambi, anajua tuko na machafuko, anajua tuko wachafu. Mungu anajua na anaona venye tuko tunatenda vyote, anajua kama tustahili, lakini anasema nini? Tubu, tubu. Lakini kama hautapenda kutubu, nakuja kwako, nitakutoa, nitakutia katika giza. Atatoa ile nuru yenye iko ndani mwako, atakutia katika giza. Ndio giza anasema nitaking'oa kinara kyako, atakutia katika giza. Sasa Mungu anatuita tutubu. Dada, Yesu anatuita. Kaka yangu, Yesu anatuita. Ukwe mulozi wa aye, ukuwe mwizi wa aye, ulishatoa mamimba za aye, ulishakatakata batu, ulienda kufrimasoni, ukapana mama yako, ukapana baba yako, ukafanya machafuko, ukachinja batu, ukazika batu na batu, zambi yoyote Yesu anasema yeye ataziosha na utakuwa mweupe kuliko theluji. Hapana kuogopa, ungali na bahati nyingine. Anasema turudie, anasema tumurudi naye ataturudi. Sikia gisa anasema, anasema yeye ni mwaminifu, anasema yeye ni mwaminifu, anasema yeye ni mwaminifu tukizitubia. Sikia, ninasoma kitabu waraka wa kwanza wa Yohana na njo vesi ya mwisho. Sikia gisi anasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:9: tukiziungama zambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee zambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Amen, amen. Unasikia kisi anasema yeye ni mwaminifu. Dada, unachunga nini? Murudirie Mungu na mamimba yako ulishatoa na vitu vyote venye ulishafanya na buchafu yote, anasema turudie. Anasema ulishasikia kisa, anasema kitabu cha Ufunuo 2 anasema hivi, tumurudirie. Kama hatutatubu ataking'oa kinara chetu na kukitupa. Dada, kama uko mlozi, uko na bulozi ulishasindikana, uende tafuta bapasteri bapatie ile bulozi uko nayo, bailunguze, bakuombeye na unatubu, unakuwa mtoto wa Mungu. Anasema rudia, yeye ni mwaminifu, atakuvalisha manguo meupe, utangara kama jua. Wakati atakuja na mwaliko mkubwa, hautabakia. Kama unajua ulifanyika zambi yoyote, ulienda ku Freemason, ulienda kubulozi, ukapana baba yako, ukapana batoto yako, ukafanya nini, uende tu kukanisa, waambie banduku, mie nakia kutubu. Bangapi mko mnaona banatubu? Bangapi mko banatubu, banamrudilia Mungu na banasamehewa? Ni bangapi batoto yetu?
Ni bangapi na banamurudia na biko wanaanza mtumikia Mungu. Na wewe hapana kuogopa, hapana kuogopa batu, kwa maana siku zinakuja ni mbaya sana. Utaregret, utasema ningeliwaka, ningeliwaka ni tubu. Angalia kwenye mimi naangukia, hakuna, angalia kwenye mimi naangukia, angalia kwenye mimi nakuwa maisha yangu ya milele. Sasa usikie kuregrete, weke utafanya, anza kutubu, tafuta kwenye kuko kanisa ya kiroho, hapana makanisa ya kimwilimwili, hapana makanisa za kimwilimwili. Tafuta kwenye kuko kanisa ya kiroho, wende tubu kwa ile kanisa, batakubatiza, batakuombea msamaha, na wewe utaomba msamaha, utatia vitu vyote viko pale unaviacha hadharani, unatubu, unafika, unaanza maisha mapya. Banakufundisha gisi ya kuomba, batakufundisha gisi ya kumtafuta Roho Mtakatifu, unaanza kumtumikia Mungu, batakukomalisha kiroho, unabakia mule mukanisa na Yesu atakuya utamulaki. Njoo maana njoo hatua unapaswa kufanya. Bwana Yesu anatuita, anasema atatusamee, anasema atatusamee, kwa maana anasema jehanamu iko na mbingu iko, chagula njia gani utaenda. Na kitabu cha Mathayo gisi nilisoma Mathayo 7 kama 13, anasema hivi: tujikaze tupite katika njia nyembamba, kwa maana njia pana ni wengi wanaenda katika ile njia, wanaenda katika njia ya upotevuni, lakini njia nyembamba ni wachache wenye walishaona ile njia. Dada, ile njia unaiona? Ulishaona ile njia nyembamba? Anasema tupitie katika njia nyembamba, na ile njia nyembamba ni wachache watapoingia ndani, lakini njia pana ni wengi wataoingia katika ile. Mungu akubariki, Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Ninashukuru kwa kuniangalia, ninashukuru kwa kusikia sauti ya Mungu. Mungu akubariki dada yangu, kaka yangu, wewe mwenyewe utafuata hiyo video. Mungu akubariki. Please, ninakuomba, ninakuomba acha comment yako, acha comment yako, like pale kama utaweza, subscribe, support kazi ya Mungu. Unakumbuka kisi niliwaambia, kazi kidogo enye kunafanya ya Mungu yote atailipa. Anasema hata bakia na deni ya mtu. Kama kale kazambi kadogo katakutuma hautaingia mbingu, na kale kazambi na kale ka kitu ka Mungu kenye unafanya ka kidogo katakufungulia milango ya mbingu, katakufungulia geti. Kale ka kidogo kenye unadharau, unadharau kazi ka Mungu. Kila kakitu kote kamzuri, kila kakitu kote kamzuri kenye uko unafanya, nakwambia Mungu anasema atakalipa. Anasema atalipa, hata bakia na kitu kia mtu hata kimoya. Ndio maana tujifunze kufanya mema. Mungu awabariki, awabariki. Bye, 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 bye. Subscribe, like, acha komenti yako, itanitia nguvu, itanitia nguvu. Mungu akubariki. Ile mkono yako utatia pale, Mungu akuone, asikupungukie, we na nyumba yako, we na jamaa yako, we na watoto yako, kukazi yako, uingi yako utokapo, Mungu akuone, Mungu akuonekanie katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Mungu asikuache utakapolaki na kushare na watu wengine. Mungu akubariki, akubariki kokote kule utakapoenda, akubariki, asikupungukie. U Mungu mwenye tuko tunaomba usiku na mchana, asikupungukie, asikupungukie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amene, amene, amene. Bye, bye. Ni mama aliniona. Ninawapenda sana, tuombeane, muniombee na mie nitawaombea. Mungu azidi kuwa tukue kwa tunakuwa pamoja kila wiki hata mara pili, kila wiki hata mara pili inatosha, tukikuwa tunakutanana tunasaidiana juu ya safari ya kwenda mbingu. Bye, bye, bye.